Harmonize ndio ambaye ameipambania Yanga. Kama unakumbuka Harmonize ameriski maisha siku iko na kamba pale uwanjani. Angeanguka tunaenda kuzika jitoli ile siku. Sawa. Afu leo mnakuja kumsaliti mnamleta Domo kwa kipi? Sasa umejua Domo amekuja hana nyimbo, hana upepo, hana kiki, hana kitu chochote, kapoa kama lava lava. Umesoma? Sasa Yanga safari na jambo lao. Umesoma sijui? Kwanza wanaangalia na dunia mzima, pia wanacheza na klabu kubwa duniani. Sawa. Tatu ameleta Tabulele. Tabulele lazima upige collab na Harmonize, ndio mwenye upepo wake sasa hivi. Unajua Yanga wanaendana na upepo.
Unaambia Harmonize ana mabaya.
Na kuuliza wewe kabla mimi sija kujibu, ana baya gani kwenye industry za muziki? Umeshaona Harmonize siku moja amewakatalia waandishi wa habari kuhojiwa? Nyinyi kila siku mnaleta jambo lake, so mnakuwepo kwenye gang wote pale. Na mkitoka mnakula nauli pale au? Mkienda uchafuni mnakula nauli nyie? Nijibu hapa. Mara mwisho Baba Levo ameshaita uchafuni mnapiga press pale. Mmeshatoka na 5,000 nauli. Nijibu wewe top level.
Shaitokaga.
Harmonize peke yake ndio mwanaka anafanyaga hayo mambo. Ana tena wala haaliki waandishi. Ila mnajua kabisa tukamsapoti ndugu yetu. Mmekuja taifa pale siku ile uwanja wa Nyerere, uwanja wa ndege, mmemsupport na kamera zenu, mmejitahidi, wengine kama zimevunjika, wengine miguu kidogo imeharibika, wengine kidogo wanaumwa, yote ni support kwa Harmonize. Lakini mlipofika mjengoni, mwisho wa siku kila mmoja mlamba hela yake ya nauli kapita hivi. Si ndio? Ndio maisha hayo, kwa sababu inawezekana kuna tukio linatokea ukawa una nauli. Na waandishi wengi watakwambia mimi nauli sina. Maana mimi bando sina na kwenda Kigamboni leo. Na kweli sasa hivi kidogo upepo sometimes unakuwa unafanyaje? Unabana, lakini uongo unavyoenda sehemu unapopiga piga kazi umechoka. Bana mwisho wa siku mnapata maokoto hata kwa mfano kadhaa kadhaa. Unashusha pumzi, unafika dukani unachukua Pepsi kidogo au maji unakunywa. Hata nyumbani kodi ya meza asubuhi unaacha. Uongo. Unaenda kujiongeza tena. Huyo ndo mwanamuziki. Sasa mwanamuziki na nyinyi ile sehemu ya dinini sijui ile anatambulisha pale mlikulala nyie.
The Voice.
Aliwapa 5,000. Na mmekesheshwa pale mpaka saa 9 usiku mmeenda kulala macho anauma, content zenyewe hamna. Uongo? Akaona haitoshi. Leo namvesha cheni. Yaani wewe siku umemtambulisha msanii, kwa nini usimveshe cheni hiyo siku hiyo hiyo? Kwa nini usimpe vyeti vyake siku hiyo hiyo? Aliona upepo wa Harmonize mkubwa, akaona sio kweli. Hii ya kumtambulisha imebuma hii. Unajua yeye alivyofikiria ni tofauti kabisa. Ile ilibuma. Akaona sio kweli. Akawaalika tena. Sawa? Maskini ya Mungu mpaka saa 6 hajatokea pale. Nyinyi binadamu watu mmekaa mnamsubiri yeye. Hata huyu hata posho nauli hapo nyinyi mnamsubiri. You know what I'm saying, my friend? Mwisho wa siku sijui imeingia saa 7 pale. Amemvesha cheni. Haija trendi. Akaona haitoshi, kaenda kukutanisha maex wake South Africa. Haija trendi. Akaona haitoshi, anamvesha mtu pete Ghana. Pete kama ya mganga, ile pete ya uchumba na kwaga vile. Ile kiki tu. Kwa hiyo habari zao michezo yao imeisha. Tumeshaishtukia. Harmonize amekaa uchafuni kule, anawajua vizuri, anawajua mwanzo mwisho. Akijua hapa atakufanya hiki, anafumua hichi. Hapa anafumua hichi. Ndicho ambacho Mwambino anachochoka hicho. Harmonize anamjua vizuri Mwambino. Anamjua vizuri kabisa. Anamkaanga hivi, anamgeuza, anamkaanga hivi, anamgeuza, anaongea kitu. Ndio maana Diamond kila place, kila concert yake anaongea, kila kitu cha waandishi anamzungumzia Harmonize kwa mazuri. Umeshaona anamzungumzia Harmonize kwa mabaya? Hawezi, anajua nikimzungumzia kwa mabaya misho yangu haiendi. Kwa hiyo nikimzungumzia kwa mazuri anapata content, anapata upepo. Umenisoma? Lakini umeshamwona Harmonize ana jambo lake anamtaja Domo. Yaani Harmonize ana jambo lake Marekani na kupiga show. Ana press hapo, waandishi wote mnamuuliza. Umemwona anamtaja Diamond? Umeona anamtaja Baba Levo? Hamtaji mtu yoyote. Jambo lake alienda Kigoma, hajamtaja Diamond, hajamtaja Baba Levo. Kapokelewa zaidi ya Diamond kule kama mfalme, kapiga show kama mfalme na kaondoka. Yeye kaenda Mtwara, kimemtokea nini? Baba, chukua hichi. Upepo ukikataa umekataa. Sawa? Upepo ukivuma umevuma. Yaani sasa maji ya bahari, maji yakitoka yametoka jomba, usiingie baharini. Yanarudi muda wowote. Sawa? Bosi wenu, anko wenu ambaye mpaka leo mnajaribu kumtrendisha lakini hanyanyuki na anawaangusha kweli. Nyinyi mnajitahidi sana kumbeba. Hana nyimbo. Wewe leo hii kwa mfano nikuuliza wewe unaenda Wasafi. Sio mimi tu, mtafute mtu yoyote yule. Afu Diamond kafanya kitu gani mwezi huu au mwaka huu au kutoka mwaka jana? Kama utaondoka na viewers hata wawili, utanikata kidole. Hana content. Kapoa. Nenda kwa Makonde.
Nitakukata?
Sema Visit Bongo inakuwaje? Ukiposti sasa hivi ndani ya nusu saa angalia, umeondoka na kijiji. Lakini Diamond anamvisha pete sijui nini sijui. Kwanza mashabiki watakuona wewe mwandishi taira, pili muongo.
Okay, tumalizie kwa kuzungumzia issue ya Mr. Tabulele pamoja na Harmonize. Tumeona amefika Tanzania na atakuwepo katika siku ya mechi ya Young Africans, lakini kikubwa zaidi kwamba Mr. Tabulele ameweza kufika Konde Village kuweza kuandaa ngoma yake pamoja na Harmonize. Ukiwa kama mtu wa karibu Harmonize, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na Mr. Tabulele na pamoja na collab yao na Harmonize?
Kwanza Mr. Tabulele wewe ulikuwa mjui, hata mimi simjui. Na sidhani kama Tanzania kuna mtu alikuwa anamfahamu yule jamaa. Na yule haitwi, yule jamaa haitwi Tabulele. Kuna jina lake sijui anaitwa Icon nini sijui nini sijui nini, ile nyimbo inaitwa Tabulele. Sema kwa sababu watu hawamjui na hii Tabulele ndio imekiki, tunatembelea Tabulele hiyo hiyo. Sawa. Yanga ndo amemtrendisha yule mwamba. Yule mwamba ni Mkongomani, ndo amemtrendisha. Sisi tulikuwa tumfahamu. Sawa. Hata ukimsearch Google ukienda sometime unaweza kumkosa. Kutokana na nini? Jina alilotumia ni gumu sana tulijue. Lakini kitendo cha kuja hapa Tanzania, kwanza Yanga wamemtrendisha sana yule mwamba. Kongo sio msanii hivyo mkubwa sana, sawa? Lakini kumbuka mziki wa Kikongo umeendelea tofauti na kwetu, sawa? Na hadi maisha ya Kikongo ni mazuri kuliko hata kwetu, sawa? Sasa kitendo cha yule mwamba kuja Tanzania, kwanza amekuja kujiongezea CV zake. Yaani kama alikuwa na followers 50, mimi naamini mpaka sasa hivi Mwanga na followers 800 au 9,000 kwa naenda. Kama alikuwa na like 200, basi atakuwa na like 8,000. Alikuwa na comment 10, sasa hivi ana comment 5,000. Yanga ni taasisi. Katika ligi kuu duniani tano, Uingereza, Spain, Ujerumani, Italy na Ufaransa, wanaijua Yanga. Kwa dunia mzima Jumamosi macho atakuwa kwa Mkapa, hasa mashindano ya klabu bingwa na National Ahli ambaye ndo mabingwa wa Afrika.
Na Concord.
Yes. Kwa hiyo ni game ambayo itaangaliwa na watu wengi. Kwa hiyo kitendo cha Mr. Tabulele kuja na kupata bahati ya kupiga kolabo na Makonde katoboa hiyo.
Na amesema kwamba yeye ni shabiki wa Harmonize.
Issue ni kwamba unajua Babu Tale alikosea sana alivyoulizwa na mashabiki na waandishi, alivyoambiwa kwamba Diamond kwa nini amehama Simba ameenda Yanga. Babu Tale ndo amemponza Diamond. Na kusema kwamba huyo Simba damu huyo, kule amefuata hela tu. Unajua viongozi wa Yanga wamekasirika sana ile sentence. Ndio maana kama unaona Harmonize kuna kipindi fulani Yanga kama alisusa fulani, akawa yuko busy na mambo yake baada ya kumuona Mwambino yuko huko. Sawa?
Chui naye yupo huku.
Ehe. Alivyokuja kuharibu upepo wa Diamond ni Babu Tale. Alivyokuja kusema kule yule amefuata maokoto tu, huyu ni Simba. Hata ingekuwa kiongozi wa Yanga mimi ninakunja. Tukaanza kumpunguza. Sawa? Harmonize wakamsogeza tena kwa sababu Harmonize ndio ambaye ameipambania Yanga. Kama unakumbuka Harmonize ameriski maisha siku iko na kamba pale uwanjani. Angeanguka tunaenda kuzika jitoli ile siku. Sawa? Afu leo mnakuja kumsaliti mnamleta Domo kwa kipi? Sasa umejua Domo amekuja hana nyimbo, hana upepo, hana kiki, hana kitu chochote, kapoa kama lava lava. Umesoma? Sasa Yanga safari na jambo lao. Umesoma sijui? Kwanza unaangalia na dunia mzima, pia wanacheza na klabu kubwa duniani. Sawa? Tatu ameleta Tabulele. Tabulele lazima upige collab na Harmonize, ndio mwenye upepo wake sasa hivi. Unajua Yanga wanaendana na upepo. Sijui umeelewa? Wamejua kabisa Harmonize ndio mwenye upepo wake. Visit Bongo inavunja rekodi ya Afrika, imeshusha Bana, imeshusha Wizkid, imeshusha nani, imeshusha hadi Chris Brown. Kwa hiyo maana yake dunia iko busy na Harmonize. Harmonize amechukua tuzo wapi? Ulaya. Maana yake Ulaya Harmonize wanamfuatilia. Tuwe na Harmonize. Wamepiga collab na Harmonize, Yanga mzima jana ilikuwa KONDEGANG jana. Tabulele amepokelewa saa 4:30, saa 6 iko KONDEGANG. Tunapigwa collab pale. Na collab limeshaisha. Ibidi itoke jana Jumatano, sema jamaa amechelewa kuja. Collab inatoka leo usiku. Tabulele ra yuko na Makonde mle ndani. Viongozi wa Yanga, mashabiki wote walikuwepo KONDEGANG jana. Hadi studio kule juu Glofano walikuwepo. Wote. Yaani utasema labda viongozi na wachezaji na mashabiki wote tumeenda kurekodi mle ndani. Tumejazana studio wote kibao mle ndani.
Na ulikuwepo?
Eh?
Ulikuwepo naye?
Ah, maswali yako sitaki. Maswali ya mimi kuwepo, kuto kuwepo, usiniulize hapa. Haya, nikikwambia mimi nilikuwepo itakusaidia nini?
Yes, familia.
Najua ni familia. Nikikwambia nilikuwepo itakusaidia nini?
Kwani kuna ubaya gani?
Content ya hapa ni wewe kutaka kujua Mr. Tabulele ameingia KONDEGANG, ameingia KONDEGANG.
Si umesema mlikuwepo mpaka golfani.
Mshukuru. Sehemu zote. Mimi nilikuwepo pale ndani. Ila sikuwa na wao. Mimi niko busy na mambo yangu mengine. Sawa. Wao wamekuja kikazi. Mimi kazi yangu kuimba. Mimi kazi yangu kuongea. Kwa hiyo wamekuja wameingia studio, mimi nenda studio kafanya nini? Huyo Chopa Sam Chopole akina nani akina Amigo waingie studio wakafanya nini? Wao wana kazi yao pale ndani ya kufanya.
Kazi yako huko angalia nini mic? Kazi yako hiyo mic pale Tabulele na Harmonize na mashabiki na viongozi wa Yanga. Kwa hiyo upepo sasa hivi upo kwenye gang. Upepo sasa hivi Visit Bongo. Upepo sasa hivi Yanga, upepo sasa hivi Tabulele ra. Ndio maana huyo bwana mkubwa yuko sijui Buguruni huko, sijui uko Uganda huko, sijui uko Ghana huko anavesha pete, sijui uko huko. Kila anavyojitahidi zinabaki tu rasta zake na ndevu zake zile, biashara imeisha. Akiingia studio, studio imekasirika. Sawa bana. Akiimba nyimbo sauti inakwaruza. Harmonize sauti inanyooka. Mpaka waseme po.
Tabulele
La. Na watafurahi kweli kweli safari hii.